Ule msemo unaosema siri ya mafanikio ni siri, unamaanisha kwenye kila mafanikio kuna siri. Kuna kitu kisichojulikana nyuma ya kila kinachoonekana. Siri ya kinachoonekana ndiyo maana ya kwa niaba ya fundi mitambo. Ukiona kitu kizuri kimetokea na hujui kimetokeaje, basi jua ni kwa niaba ya fundi mitambo. Na fundi mitambo sio lazima umjue wala ujue anachofanya, ila ana kazi kubwa sana katika kukifanya kinachoonekana. Ali hupatikana kwa gali. Gali ndio watu huificha ili wasifanane na watu wengine. Huna sababu ya kuumiza moyo wala kichwa. Amini, maisha yako hayajawa magumu mpaka umefananisha. Fundi mitambo anakaa nyuma ya pazia. Fundi mitambo hataki sifa. Ni mtu asiyeonekana, ila ni nguzo ya siri, siri ya mafanikio. Fundi mitambo anaweza kuwa mtu au kitu. Jua mambo mazuri machoni pa wengi hutokea kwa niaba ya fundi mitambo. Na unaweza kuona wivu kwenye mafanikio ya mtu, kumbe hujui kazi kubwa imefanywa na fundi mitambo. Amini kwamba mtu anayeweza kutunza siri ana busara, ila hawezi kuwa na busara kuliko mtu ambaye hana siri ya kutunza. Mtu anayeweza kutunza siri ana uhuru, ila hawezi kuwa na uhuru kuliko mtu ambaye hana siri ya kutunza. Na kama unavyojua tabia ya siri, watu watatu wanaweza kutunza siri ikiwa tu watakufa wawili. Siri ya mwanamazingaombwe ni kutunza siri ya kile anachokifanya ili kukufanya wewe mpumbavu. Na ukijua siri hiyo, hawezi tena kukufanya mpumbavu, na hapo hakutakuwa tena na siri wala mazingaombwe. Ndio maana kwenye maisha kuna vitu ambavyo watoto hawawezi kuvijua, kwa sababu wakishavijua hawatokuwa watoto tena. Nakupa maarifa ili mafanikio ya watu yasije kukutisha ikiwa wanamficha fundi mitambo. Moja kati ya vitu muhimu vya kujua ni kwamba hadithi ya kweli ya maisha ya karibu kila mtu inaweza kumshtua karibu kila mtu. Ukweli wa mtu ni kile anachokificha. Na kama unavyojua, kutunza siri yako ni busara, ila kutegemea kwamba watu wengine watatunza siri yako ni upumbavu. Usitegemee ukiwaambia watu siri yako wataitunza ikiwa wewe mwenyewe umeshindwa kuitunza. Ndio maana watu wengi wanaofanikiwa siri zao wanatunza wenyewe, na tofauti ya wao na wewe ipo katika kile mnachokijua katika maisha. Watu wanaendesha magari makali kwa niaba ya fundi mitambo. Watu wanajenga nyumba nzuri kwa niaba ya fundi mitambo. Watu wanafanya mambo makubwa mpaka watu wanashangaa kwa niaba ya fundi mitambo. Fundi mitambo yupo nyuma ya pazia, wao wapo kwa mbele, wewe unapoangazia. Ishi kwa kutumia busara na usiwe mpumbavu. Usije ukapotea, sababu makosa ya mpumbavu yanaweza kujulikana na kila mtu kasoro yeye mwenyewe, na makosa ya mwenye busara yanaweza kujulikana na yeye mwenyewe, lakini sio kila mtu. Ishi maisha yako wewe mwenyewe ikiwa huna fundi mitambo. Maisha yako yanakufaa wewe mwenyewe. Huna sababu ya kulazimisha kwenda hewani ikiwa huna fundi mitambo. Acha tamaa, chako ni chako, na anayevua kwenye kisima cha mwenzake hakuna atakachopata zaidi ya kaa tu. Unaweza ukaishi bila fundi mitambo na bado ukatamba, sababu mbao nene si sawa na chuma chembamba.